Dr. Doto Mashaka Biteko, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati, Felchesmi Mramba, Naibu Katibu Mkuu, Kamishna, kaka yangu Edward Mpogolo kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakuu wa taasisi wote chini ya wizara na wengine, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa siku ya leo, lakini kipekee naomba kutumia fursa hii kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa awali ambao utaweka msingi kwa ajili ya mkutano mkuu utakaoanza kesho, mkutano wa 11 wa mafuta wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama ambavyo imetanguliwa kusemwa hapo awali, mkutano huu ni mkutano wa awali ambao kwa siku ya leo kutakuwa kuna mada mbalimbali zitakazozungumzwa, mada ambazo zitakuwa na majadiliano yatakayoweka msingi kwa ajili ya mkutano mkuu ambao utaanza kesho kwa siku 3 mpaka siku ya Ijumaa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, pamoja na dhima kuu ya ule mkutano ambao utaanza kesho, mkutano wa leo utakuwa una dhima mahususi ambao itakuwa ni Energy Transition, the role of East African partner states in enabling a just energy transition in East Africa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni matumaini yetu kwamba mkutano huu wa awali utakuwa ni mkutano muhimu sana wa kuja kwa pamoja na kujadiliana masuala ya msingi ambayo yatatusaidia kama nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye upande wa energy transition. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba kutumia pia fursa hii kushukuru wale wote ambao wamehusika kwa karibu sana katika maandalizi ya mkutano huu, ikiwemo Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile wataalamu wote kutoka nchi zetu zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wamehusika kwa kikubwa katika maandalizi ya mkutano huu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo machache, naomba uniruhusu kwa unyenyekevu mkubwa niweze kukukaribisha ili uweze kuzungumza na sisi. Karibu sana Mheshimiwa.
Pengine mtu mwingine anaweza kuuliza kwa nini mkutano huu leo? Mkutano huu leo unatokea si kwa bahati mbaya, unatokea ni kwa sababu tunayo kazi ya kufanya ili kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye matumizi ya nishati iliyo safi. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba wote waliohudhuria kwenye mkutano huu kuutumia mkutano huu kujadili masuala ambayo yatatufanya sisi wana Afrika Mashariki tuweze kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi twende kwenye matumizi ya nishati iliyo safi. Mkutano wa leo wa awali ni utangulizi tu wa mkutano utakaoendelea kuanzia kesho na kesho kutwa, ambapo viongozi mbalimbali wa Afrika Mashariki na wengine nje ya Afrika Mashariki watakutana pamoja na sisi kwa ajili ya kujadili masuala ya mafuta na gesi katika bara letu la Afrika. Mkutano wa leo, mabibi na mabwana, si mkutano wa hotuba ndefu, ni mkutano wa wataalamu kujadili masuala mbalimbali yahusuyo masuala ya mafuta na gesi. Na kwa sababu hiyo, chukua nafasi hii kuwakaribisha wote Tanzania, hapa Dar es Salaam, wale mliotoka mbali, karibuni sana. Na niwaleteni salamu nyingi za Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anatambua uwepo wa mkutano huu. Anawatakia kila la heri kwenye mkutano huu. Mjadili kwa haki, mtafute suluhu ya matatizo yetu, na mwisho wa siku tujue tunakwendaje katika kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye matumizi ya nishati safi. Baada ya kusema hayo na kwa kuzingatia mkutano huu ni kwa ajili ya wataalamu kujadili mada mbalimbali, chukua nafasi hii kutamka kuwa mkutano huu wa awali wa mafuta na gesi wa Afrika Mashariki nimeufungua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.